Kuwa na malengo ni jambo mojawapo, lakini kuyafanya malengo yako yatimie ni jambo lingine kabisa. Kuna vitu vitano ambavyo vinaweza vikaua malengo yako kwa haraka sana, na lazima uvikabili mapema sana. Kama una malengo mwaka huu unataka kuyatimiliza, basi vitu uwe navyo macho ili vikusaidie, ili uhakikishe kwamba havikwamishi malengo ambayo unayo. Jambo la kwanza kabisa linaloua malengo ya watu wengi ni kushindana na watu wengine. Yaani mtu anakuwa na malengo, lakini kazi yake kubwa anafanya ili kushindana na watu wengine. Hii inaua malengo kwa sababu utapoteza mwelekeo. Utakuwa unafanya vile vitu watu wanavyofanya badala ya kufanya vile vitu ambavyo wewe unapaswa kuvifanya. Kumbuka, falsafa ya maisha sio competition. Falsafa ya maisha ni completion. Falsafa sio kushindana na mtu mwingine. Falsafa ni wewe kushindania malengo yako. Tunasema if you are the best, you will be the first. Wewe ukiwa bora utakuwa tu wa kwanza. Kwa hiyo kazi yako sio kuangalia nani ananipita, nani amenitangulia. Wewe angalia nawezaje kufanya zaidi nilivyofanya jana, nawezaje kuwa bora kuliko nilivyokuwa jana. Ukiwa mtu ambaye kila saa kazi yako ni kuangalia wengine wamefanya nini, unataka kushindana wewe wa kwanza, utafeli kwenye malengo yako, kwa sababu utafanya vipaumbele vyako vifanane na vya kwao, wakati wewe vinatakiwa viwe tofauti kulingana na aina ya malengo ambayo unayo. Jambo la pili ambalo linachelewesha na linasababisha malengo mengi yafe kabisa ni kuchelewa kuanza. Watu wengi sana wanachelewa sana kuanza. Wanachelewa kuanza kwa sababu wanaogopa kufeli, wanachelewa kuanza kwa sababu wengi wanataka waanzie juu. Anaona kama vile akianzia kidogo kama ataonekana mnyonge, ataonekana kwamba hawezi. Usichelewe kuanza. Kuna watu wana ndoto, hata wewe mwenyewe kuna vitu vingi unasema nitafanya leo, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Ndio maana Mark Twain alisema miaka 20 baada ya sasa hivi utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Kujaribu, kadiri unavyoanza kufanya mapema ndivyo inavyokurahisishia zaidi kufanikiwa kwa haraka. Usichelewe kuanza. Start early. Kuna vitu ambavyo ukichelewa kuanza vitakugharimu baadaye, hata kama utavifanya, lakini itakuwa kwa jasho na damu. Kama una malengo unayo, anza bila kuogopa kuanzia chini. Jambo la tatu ambalo limesababisha watu wengi sana washindwe kufanikiwa kwenye malengo yao au malengo yao yafeli ni kutokuwa tayari kulipa gharama. Hawako tayari kulipa gharama. Yaani mtu anataka malengo makubwa lakini hayuko tayari kulipa gharama. Gharama hapa nazungumzia, kuna gharama za muda. Ukisoma habari ya Michelangelo wakati anachora, utagundua kwamba alikuwa anatumia muda mwingi sana mpaka watu wanamsahau kama yuko anachora. Anatumia muda. Kuna muda unahitajika ili malengo yako yatimie. Unataka kufanya biashara, kaa kwenye biashara yako, tumia muda kuikuza hiyo biashara. Lakini unakuta mtu hataki, kuna gharama ya pesa, kuna pesa itabidi uache kutumia vitu vingine, uache kujistarehesha ili uwekeze kwenye hicho kitu unakifanya. Watu wengi hawako tayari kufanya hivyo. Usipokuwa tayari kufanya hivyo, malengo ulionayo yatafeli. Uwe tayari kulipa gharama. Jambo la nne ambalo unatakiwa kuliangalia ili malengo yako yasife ni kuishinda hofu ya kufeli. Unajua kwenye mfumo wetu wa shule tumefundishwa kwamba mtu anayefeli ni mtu ambaye ana akili. Lakini katika mfumo wa maisha sivyo hivyo. Ukifeli unajifunza. Tunasema kwenye biashara kufeli ni ada unayoilipa ili uje kufanikiwa baadaye kwenye biashara. Usiogope kufeli. Kufeli tena, mtu mmoja alikuwa anaulizwa kwamba hivi kufeli kwenye biashara inakuja, akasema fail fast. Shindwa haraka, feli haraka. Ukifeli haraka maanake unajitengenezea muda wa kurekebisha makosa yako. Ukichelewa kufeli maanake utakuwa hauna muda wa kurekebisha makosa yako. Unakuta mtu anaogopa kufeli mpaka anazeeka, ana miaka 55, miaka 60 ndo anaanza kufanya ile ndoto yake, yale malengo yake. Sasa sawa, ukifeli hapo unakuta umepoteza kila kitu na muda wa kuruhusu tena kujaribu tena. Feli haraka. Jaribu, jaribu na jaribu tena. Kwa hiyo malengo mengi yamekufa kwa sababu mtu anaogopa atafeli. Anaona kama nikifanya nikafeli itakuwaje? Okay, usipofanya unapata faida gani? Ni bora ufanye kwa sababu unapofeli unajifunza tena na unakuwa unakomaa zaidi kufanya kile unachotaka. Watu wengi wameshindwa kupata malengo yao kwa sababu ya kuogopa kufeli. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana wameshindwa kuvikabili na matokeo yake malengo yao yamefeli. Hebu niambie, wewe unafikiri katika vitu vinne ambavyo tumezungumza ni kipi ambacho kimechangia sana malengo yako kufeli? Niandikie hapo chini kwa comment na tutajadiliana zaidi. See you at the top.